Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Madison Square Garden ni indoor arena ambayo imekwisha kuzoeleka wasanii wakubwa, ni wale heavyweight wana sold out kwa kufanya matamasha makubwa. Lakini wiki iliyopita siku ya Ijumaa Julai 22, wachekeshaji mbalimbali kama Chris Rock, Kevin Hart na Dave Chappelle kupitia tour yao inaitwa Rock Hard Only Headliners Allowed Tour wali sold out kupitia indoor arena hiyo ya Madison Square Garden kwa kufanya tu tamasha la uchekeshaji, na kitu ambacho kwa sasa kimeweza kuwa gumzo ama video ambayo imeweza kwenda viral sana katika tamasha hilo ambalo walilifanya wachekeshaji hawa ni pale ambapo Kevin Hart alimsurprise Chris Rock kwa kupanda on stage na kumpatia zawadi ya mbuzi, ambapo alisema mbuzi huyo jina lake ni Will Smith. Katika kipindi hicho Chris Rock pamoja na Dave Chappelle walikuwa on stage na kisha Kevin Hart akapanda akiwa na mbuzi kabisa, na mashabiki wakashangazwa, lakini pia Chris Rock akashangazwa pale ambapo alimsikia Kevin Hart akimwambia kwamba nimekuletea zawadi ya mbuzi, hii ni zawadi yako, sitanii kabisa, nimekununulia wewe, nini mahususi kwa ajili yako. Na Chris Rock akajitetea, sasa nitamtunza vipi wakati mimi naishi kwenye apartment? Kevin Hart akamwambia hilo sio tatizo langu, halinihusu. Dave Chappelle akauliza huyu mbuzi jina lake ni nani, tunamuhitaji? Hapo ndipo Kevin Hart akamuinterrupt kwa kumwambia kwamba mbuzi huyu jina lake ni Will Smith, na hapo mashabiki ambao walikuwa wamehudhuria kwenye tamasha hili wakaangua vicheko vya nguvu. Ni kwa nini ameamua kumuita mbuzi huyu ni Will Smith? Kama utakumbuka, mwezi March katika ufanyikaji wa tuzo za 94 za Oscar, kile kitendo ambacho kilitokea kwa Chris Rock kupigwa kibao ama kuzabwa kofi na Will Smith kutokana tu na utani kwa Jada, na ni mengi ambayo yalitokea juu ya wawili hawa, licha kwamba Will Smith aliomba radhi, lakini kwa hiki kitendo ambacho alikifanya sasa Kevin Hart kumpatia mbuzi mwenye jina la Will Smith, ambao kwa sasa hatujaona ukaribu wote tangu kitendo kile kitokee, ilimbidi tu akubali na kisha wakapiga picha pamoja. Sasa tazama video hii na nataka ushushe comment yako. Kwa utani kama huu, ikitokea ni wewe umefanyiwa, ungechukua hatua gani? Hii hapa ni SNS Mini.
To keep the goat. I bought the goat. I'm not joking. I really bought the goat.
I have an apartment, Kevin.
That's not my problem.
They barely let niggas in there.
What?
Hello, hello, police. Yes, there's a nigger with a goat on the third floor. I'm from the country.
Hey.
I'll tell you the truth, Kevin. The better gift would have been a sheep. Goats eat grass from the roots, and sheep just skim the top.
What does that have to do with anything, Kevin? What you just said?
Don't act like I'm crazy, nigga. You brought the goat.
Hey, Quan, get this.
Nigga is confused as fuck. What's up?
Dave, come here.
What are you gonna name this goat, Chris?
Come here. The name